Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Hatimaye leo kijua kimetoka toka, kwa hiyo tumeshaanza kufanya installation ya rangi kwenye hii milango yetu pamoja na kufanya installation pia ya vitasa vya paka. Umeona bwana eh? Nataka nikupe mambo mawili hapa ambayo ni muhimu sana. Kitasa ambacho tunatumia sisi ni kitasa OG kabisa, kitasa cha paka. Kwa wadau ambao wanafahamu vizuri nini maana ya hivi vitasa watakuwa wanaelewa. Umeona bwana, vina kadi kabisa. Umeona eh? Lakini pia ni vitasa ambavyo vinakuwa na funguo takriban 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ni vitasa ambavyo vinakuwa vina funguo 5 na brandi inakuwa ni brandi ya paka. Lakini ukitizama kitasa chenyewe pia ni kizuri, kina muonekano mzuri, na hiki ni kidogo. Kwa hiyo kuna paka ndogo alafu kuna paka kubwa. Hizo zote ni ndogo kwa sababu milango iliyokuwa mingi hapa ni ya single. Kwenye mlango wa double tunakuwa tunaweka paka kubwa. Umeona bwana eh? Na uzuri milango hata kama ikiwa imeharibika unakuwa na access ya kuweza kubadilisha cylinder. Yaani cylinder inakuwa iko peke yake. Kwa hiyo unaweza kubadilisha cylinder ambao utakuuzia na funguo zake ambazo na zinakuwa funguo 5. Umeona bwana eh? Hizi ni funguo bora kabisa. Umeona hizi funguo, ni funguo fulani ambazo ni nzuri sana. Lakini tukitoka huku na sasa hivi ndo tunaifanyia installation yake. Hili ni zoezi la kitasa linaendelea. Lakini tukitoka huku kuna milango yote sasa hivi ishaanza kupigwa rangi, lakini kama ilivyo kawaida na ubora wa kazi zetu, before ya kupiga rangi huwa tunaupiga puti. Yaani sisi tunachokifanya ni kama tunapaka rangi kwenye gari. Umeona bwana, sehemu zote ambazo zenye makunyanzi huwa tunapiga puti kwa ajili ya kuweka smooth, kwa sababu huu ni mlango ambao unaenda kukaa, hauna mlango ambao wala grill. Kwa hiyo unatakiwa uwe smooth, uwe ni mlango ambao mtu akiuona baada ya kupuliziwa rangi asijue kabisa kwamba huu ni mlango wa chuma. Umeona bwana, yaani ukiwa kwa mbali hata kama ukigonga hivi ujue kabisa unagonga mlango ambao ndo asili yake, ndo kitu ambacho sisi huwa tunakitaka. Umeona bwana? Lakini milango yetu yote hii hapa. Kwa hiyo hapa kuna milango ya Kinyerezi, hapa kuna milango ya Ikwiriri, hapa kuna mlango wa sijajua ni wapi, lakini mteja ambaye yeye alituma tu pesa, iko milango mitatu nadhani niliwaonyesha. Kwa hiyo yote kwa pamoja, kesho huenda inshallah kama hali itakuwa nzuri, basi kesho nikupulizia tu rangi, kwa sababu zoezi la kupiga puti leo tutakuwa tumelimaliza. Umeona bwana eh? Aha. Na uzuri milango yote rangi ni moja, tutaweka rangi ya grey, dark grey, dark grey fulani hivi ambayo kesho nitakapokuwa nimeipulizia rangi mtaelewa nini maana ya dark grey. Mpaka hapo nadhani mmenielewa. Lakini kwa wadau ambao mnatamani kufanya kazi na sisi, mnakaribishwa. Sisi ofisi zetu ziko Mbezi kwa Msuguri, tunauza material ya ujenzi, lakini pia tunaruhusu kwa wadau ambao mpo nje hata ndani ya Tanzania kubandika pesa kidogo kidogo, na mwisho wa siku tunakujengea nyumba yako. Umeona bwana? Mabati ni kama yote, unachagua huo ambalo wewe unalipenda, and then kama unaweza kulipa yote, unaweza kulipa kwa awamu, ni wewe mwenyewe. Umeona bwana eh? Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.